Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Moja kwa moja kutoka hapa Filtvet, kona za Tefte, live kabisa. Swahili Gospel TV ipo nyumbani na imekuja kupresent tu timu moja ambayo inaitwa Sound of Victory. Kama mnavyowaona wamama wapo tayari na maandalizi yao sio ya kawaida. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Maandalizi ni yapi zaidi kwanza ya mwezi wa tatu? Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama inavyoongelewa ni Sound of Victory, ndio sisi, na tunawaandalia kitu kitamu, kitu kizuri, kitu kikubwa, kitu cha baraka ambacho kinakuja mwezi wa tatu tarehe 22. Tunawaalika wote mje na muite watu wengine. Waswahili wanasema yule ambaye asiye na mguu na achonge mti. Tunawakaribisha nyote. Karibu. Msikose.
Asante sana. Kama mnavyosikia huyu ni Dasifa, ha? Moja kati ya timu hii hapa ya Sound of Victory. Lakini hayuko peke yake. Tunaenda na mmoja baada ya mwingine kwa sababu maandalizi yapo tofauti na kila mmoja hapa ametoka kona tofauti. Karibu mama ambaye umekaa hapa na ujitambulishe kwa watazamaji wa Swahili Gospel TV. Karibu.
Asante sana. Shalom, shalom.
Shalom.
Tunamshukuru Mungu. Mnaona hii group hapa yenye nakuja mbele yenu ni Sound of Victory. Tunaandaa kitu kizuri sana hapa Norway. Kama unajua unaabuduaka Mungu, ukuje uabudu pamoja na sisi. Siku ya le 22 ya mwezi wa tatu tunawakaribisha sana na tena mtabarikiwa zaidi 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 kitofauti. Wandugu, mkuje tuabudu pamoja na mtabarikiwa mahitaji ya siku na miaka. Kupitia hiyo siku utaona maajabu na utakuwa na ushuhuda. Amen.
Asante sana, mmoja baada ya mwingine. Tupo na mwingine hapa. Karibu tena.
Bwana asifiwe.
Amena.
Mimi ni Mama Chantal Lukambo, natoka Seliure. Tuko hapa Tofte ili tuandae sikukuu ya concert yenye takuwa le 22 mars, yaani tarehe 22 ya mwezi wa tatu. Tutakuwa Hønefoss kumshukuru Mungu, kumwimbia, kumwabudu, kumchezea. Karibu kwa wote. Nakaribisha zaidi watu wa Seliure, karibu sana Shene Benotoden, karibu kabisa, twende Hønefoss le 22 mars ili tupate kubarikiwa sote pamoja. Asiyekuwa na mguu achonge mti. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen. Sound of Glory, ha? Glory zipo kabisa hapa na tutakwenda kumsikiliza. Karibu mama tena.
Bwana asifiwe.
Amena.
Tunawakaribisha nyote kwa konsere ya mwezi wa tatu tarehe 22. Tutakuwa sisi sote pale Hønefoss. Tunawakaribisha, sisi ni kwaya wa mama Sound of Victory. Tunawaita wote muje tufurahi pamoja na kumshukuru Mungu. Amen.
Amen. Wamama wapo tayari sana. Basi ngoja tumalizie na itabidi mimi nitembee kidogo hapa ili nifikishe mic yangu hapa kwa sababu hapa ndipo palipo chemchem za uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kwa watazamaji wa Swahili Gospel TV.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Kwa majina naitwa Mama Sara Kubuya. Ya naishi Hønefoss, mahali ambapo hiki kikundi kinaandaa kuleta fujo kabisa na kumpatisha shetani haya.
Amen.
Ya tunawaandalia kitu kizuri tarehe 22 mwezi ya 3 hapa pale kwetu Hønefoss, na tunawakaribisha watu wote. Karibu, karibu, karibu. Kama haujui kucheza, watakufundisha humo tu, utacheza tu. Kama haujui kuabudu, utafundishwa humo tu, utaabudu. Karibu, karibu, karibu. Na nilitaka kumalizishia na kusema kwamba mwenye atakuya akuye, na mwenye haatakuya akuye.
Amen.
Mubarikiwe na Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Huyo ni Mama Sara, Mama Sara, Mama Sara, moja kati ya mtu ambaye amemalizia na yupo kwenye maandalizi pia ya kuandaa kitu kizuri sana cha Swahili Gospel, na hichi hapa kitatokea pale pale maeneo ya Hønefoss. Kanisa ni Methodist Church, kona za Hønefoss. Lakini hayupo peke yake, nafikiri yupo na mwingine hapa, mwite guitarist. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na karibu kwa watazamaji wa Swahili.
Bila kupoteza muda, mimi ni Jonathan Kubuya. Mimi ni mume wa Mama Sara. Nini mmoja katika kikundi hiki, na nimependa kuwatangazia leo kama mambo yanakuja shambra shambra. Mambo yanakuja shambra shambra, nasema mwenye hana mguu kama vile walisema chonge nini?
Muti.
Ile siku ya tarehe 22 mwezi wa ngapi?
Watatu.
Tunawataka nyinyi yote muje wengi, muje wengi, msichelewe, maana usipange kutokuja, usipange kuchelewa katika mkutano hii ya nyimbo ya kusifu na maabudu. Ninakutangazia hivyo tu. Kutakuwa miujiza, kutakuwa kupona, kutakuwa miujiza itakuwa mingi hapo, si ya kawaida. Wewe kuja tu uingie. Mlango utafunguliwa saa 9, mlango tunafungula mlango saa 9. Kwa hiyo usichelewe kabisa. Mungu akubariki.
Amen. Na basi baraka zetu ni hizo hizo kama mnavyozisikia na zipo tayari kumwagwa hiyo tarehe 22 mwezi wa 3. Na karibu. Hii ni moja kwa moja kutoka hapa maeneo ya Tefter, kona za Norway hapa, na tupo live kabisa kama mnavyoona, mama amependeza na maandalizi ni mazuri. Presenter wako ni Mathias Yese, naye atakuwepo siku hiyo, na ninakukaribisha katika jina la Yesu. Karibu na tujumuike pamoja nasi. Endelea kutufuatilia Swahili Gospel TV, tupo live. Bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.